Leo ni Jumatano, Julai 7, 2021. Mimi ni Zawadi Machibya na karibu katika Sauti ya Rhapsody. Ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inayotoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Msingi wake ni neno la Mungu. Kwa hiyo hakikisha unajifunza mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Sifa na utukufu ni kwa Roho wa Mungu ambaye ndiye mwalimu wetu mkuu wa neno na yu pamoja nasi tena hii leo. Ujumbe wetu leo unasema, kaa ndani ya neno kwa ufahamu. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Isaya sura 26 mstari wa 3, nalo linasema, utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Ili kushuhudia maisha yako yakiongezeka katika neema hadi neema na kupiga hatua kubwa ya imani na kisha kufurahia kuinuliwa kupitia nguvu ya Mungu, huna budi kufanya maamuzi fulani. Uamuzi wa kwanza ni kujizungusha mwenyewe kwa taarifa sahihi, na kwamba unaweza kuzipata taarifa hizo sahihi kwenye neno la Mungu peke yake. Kama hujitoi mwenyewe kwa bidii kujifunza neno la Mungu kama unavyotakiwa, kutakuwa na taarifa nyingine ambazo zitakuja kwako bila shaka za kupotosha au hasi zitakazokuzuia usiishi maisha ya ushindi. Chukua uamuzi wa makusudi kusoma, kujifunza na kutafakari neno. Acha neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Uwe na nidhamu binafsi ya kuendelea kusikiliza neno la Mungu kila siku. Unaweza kusema, ni ulimwengu wa shughuli nyingi, ninawezaje kuwa na muda wa kusikiliza au kusoma neno? Wakati unavaa nguo kujiandaa asubuhi kwenda kazini, au hata wakati unaanza kwenda kazini, sikiliza ujumbe wa neno kupitia simu yako. Hii ni moja ya njia za uhakika za kuendelea kulisha ufahamu wako neno kila wakati bila kukoma, ili kwamba imani yako iendelee kukua, iweze kukabiliana na changamoto na migogoro ya maisha ya wakati huu. Ikiwa utakaa ndani ya neno, imani yako itakuwa imara. Warumi sura ya 10 mstari wa 17, neno linasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Labda unasafiri mwendo mrefu kwenda kazini kila siku. Tumia muda huo. Ikiwa uko ndani ya basi au treni, weka vifaa vya kusikilizia masikioni, funga mawasiliano na ulimwengu wa nje, msikilize Mungu. Kama huendeshi gari, chukua mojawapo ya vitabu vyetu, kiwe kilichochapishwa au kilicho mtandaoni, soma. Izamishe akili na ufahamu wako kwa mawazo yanayotoka katika neno la Mungu. Roho yako ina masikio ambayo ni tofauti na masikio yako ya kimwili. Kwa hiyo usiache kusikiliza neno. Wakati shida na changamoto za maisha zinapokuja, imani yako itakufanya kushinda. Utakuwa mshindi siku zote. Tumia vyema fursa ya majukwaa yetu mbalimbali kama vile maktaba ya kidijitali ya Mchungaji Chris, Pastor Chris Digital Library PCDL, programu tumishi ya Rhapsody of Realities, ambako unaweza kupakua kitabu hiki cha Rhapsody of Realities kila mwezi na vitabu vingine. Na kisha jenga maisha yako kwa neno la Mungu. Lisikilize na soma vitabu na machapisho mengine kama haya, si mara moja bali kila wakati kwa mfululizo, mpaka ujumbe uingie katika roho yako na kukaa. Hicho ndicho kitakachokufanya upate matokeo unayoyataka. Maombi. Mpendwa Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa fursa ya kubarikiwa kwa neno lako la thamani hii leo. Nikiwa na ufahamu wangu, nakaa katika neno lako kila siku kwa kulisoma na kulitafakari. Hivyo imani yangu inasimama na kuwa imara na yenye ushindi katika siku ya uovu. Katika jina la Yesu lenye mamlaka, amen. Masomo zaidi tunayapata kutoka katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4. Neno linasema, kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushinda huushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Na pia Wakorinto wa pili sura ile ya 3 mstari wa 18, neno linasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.